Tusome maandiko katika kitabu cha Petro wa kwanza, mlango ni wa kwanza. Sote kama tumesimama kwa kumheshimu Bwana, kuanzia mstari wa 6 hadi mstari wa 9. In this you greatly rejoice, though now for a little while, if need be, you have been grieved by various trials, that the genuineness of your faith, being made more precious than gold that perishes, though it is tested by fire, may be found to praise, honor, and glory at the revelation of Jesus Christ, whom having not seen you love, though now you do not see him, yet believing you rejoice with joy expressible and full of glory, receiving the end of your faith, the salvation of your souls. Katika Kiswahili, mnafurahi sana wakati huu, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina dhamana kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu. Naye mwampenda, ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa, mnamwamini. Nafurahi sana kwa furaha isiyoonekana yeye utukufu katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Na Bwana alibariki neno lake. Tunaweza keti. Jumapili iliyopita tuliona Petro akiambia watakatifu wenye alikuwa anawaandikia ya kwamba tumeokolewa kwa tumaini ambalo haliharibiki. Amen. Na tukasema tumaini ni nini? Tukasema tumaini tunatumia kwa njia kadhaa. Njia ya kwanza ni kile kitu kizuri ambacho unakitarajia siku za usoni. Hilo ndio tumaini. Kuna kile kitu kizuri ambacho unatumaini katika maisha yako. Na tukasema ya kwamba tumaini ndio sababu ya kuishi. Unaishi kwa sababu kuna kitu ambacho unatumainia katika maisha yako. Na hivi sasa Petro anatuelezea kusudi la majaribio. Ni kana ya kwamba Mungu alitaka zote tukapate kujifundisha mambo ya majaribio. Katika Bible study tumeambiwa kuhusu majaribio, na hivi tena tunaangalia kuhusu majaribio. Amen. Kwa hivyo unapojaribiwa katika maisha yako, kuna kusudi gani la majaribio? Amen. Hili neno majaribio katika Kiingereza wanasema trial, linamaanisha Under a thumb of pressure, ya kwamba katika maisha yako kuna ile pressure ambayo unapitia ndani, kuna ule ugumu ambao unapitia ndani. Hiyo inamaanisha ya kwamba uko katika majaribu, na sisi zote kwa njia moja au njia nyingine, kuna yale mambo ambayo tunapitia ndani, mambo ambayo yanakusukuma na unashangaa itakuwa namna gani. Kuna wengi ambao wanapitia katika mambo kama hayo katika maisha yao. Na wiki hii tu nilikuwa ninaambiwa kuhusu mchungaji mmoja, rafiki yangu, ya kwamba amekuwa mgonjwa. Mwenye aliniambia amekuwa mgonjwa, akawa anasema ni kana ya kwamba kichwa kimeruka. Kwa hivyo ninapoambiwa mtu kichwa kinaruka, hata mimi mwenyewe ninakuwa na wasiwasi, namwambia twende tumuone. Sikutaka niende peke yangu ili nishambuliwe. Lakini nilipofika kule, ikawa ni ya kwamba huyu mchungaji alikuwa anaota, na anapoota akaona kuna watu ambao wanataka kumnyonga, wanamshambulia, na akapiga nduru akiwafukuza usiku. Na alipopiga hiyo nduru akiwafukuza, ikawa ni kwamba sauti yake imeisha hivyo. Kwa hivyo nilipoenda pale na namuuliza imekuwaje, inabidi sasa aniandikie vile mambo yalivyo. Naambia kwamba kuna mambo ambayo watu wanapitia ndani katika maisha yao, hasa kwa sababu ya imani yao. Huyu mchungaji, hiyo pressure imefanya sasa hawezi akaongea, yeye ako katika pressure katika maisha yao. Nataka tuelewe ya kwamba kuna ule uchungu ambao tunapitia ndani katika maisha yetu. Mambo sio rahisi kwa Wakristo wengi. Mara nyingi tumeambiwa, na hiyo sio ukweli, ya kwamba unapokuja kwa Yesu hakuna kujaribiwa tena. Lakini sio hivyo. Unapokuja kwa Yesu bado kuna majaribu kwa sababu ya imani yako katika maisha yako. Amen. Na Petro anapoandikia hao watu, nataka tuelewe, anapowaandikia hawa watu walikuwa wanapitia kwa mambo aina gani? Kitu cha kwanza, hao watu walikuwa wanatusiwa, verbal abuse, ya kwamba mtu anakudhihaki na mtu anakutusi katika maisha yako, labda kwa sababu ya imani yako. Kuna yeyote ambaye hajawahi kutusiwa na kudhihakiwa kati yetu? Unakuta ya kwamba bado unatusiwa, bado unadhihakiwa kwa sababu ya imani yako. Mke wangu amewaambia neno wanavyotutusi, wanavyotudhihaki, ya kwamba tunaabudu mashetani. Sasa mtu anasema unaabudu shetani kwa sababu anaona Mungu anakuinua katika maisha yako. Na anauliza ni wangapi wanafurahia kuishi maisha duni? Ni wangapi? Anasema ya kwamba wewe unaabudu shetani, na wakati uko na shida anakuja kwako na kuomba tena msaada. Kuna tofauti gani unaponiomba pesa ya kuabudu shetani na unachukua na mimi mwenye naabudu shetani? Kuna tofauti? Kwa hivyo kama Umeshiriki. Lakini haya mambo yanakuja ili waone kwamba huyu mtu anawezaje kureact kwa watu. Taanza kupigana na wao kwa sababu ya hiyo. Wao wataendelea kusema na Mungu anaendelea kukuinua katika maisha yako. Nataka uelewe ya kwamba kuna yale mambo ambaye watu wanapitia ndani. Hawa walikuwa wanatusiwa na kudhihakiwa. Leo wewe na mimi tunatusiwa na tunadhihakiwa katika maisha yetu. Kitu cha pili ni ya kwamba hao watu walikuwa wanatengwa kwa sababu ya imani yao. Hakuna mtu ambaye anaweza akakukaribisha katika maisha yake. Yeye anakutenga, wewe uko pale. Unapoenda kukutana na watu, unakuwa kama sasa umekuwa mgonjwa. Kuna wakati ambapo katika nyakati za Biblia mtu alikuwa anapokuwa na ugonjwa fulani anatengwa, hakuna mtu ambaye anaweza kusonga karibu na yeye. Na hao watu kwa sababu ya imani yao ndani ya Kristo ni ya kwamba wanatengwa katika maisha yao. Hata hivi sasa kuna wengi ambao wanatengwa katika maisha yao kwa sababu ya imani yao ndani ya Yesu. Hakuna kitu ambacho utasema mbele za watu kwa sababu wewe sio kama wao, kwa sababu ya imani yako na unatengwa. Hata sasa kuna wengi ambao wanatengwa katika maisha yao kwa sababu ya imani walio nayo, kwa sababu ya Kristo. Njia ya tatu, hao watu walikuwa wanaumizwa pasipo sababu yeyote. Hakuna kitu ambacho umefanya lakini unaumizwa. Kama ni kuchapwa, unachapwa pasipo sababu yeyote, na kwa sababu tu wewe unamwamini Yesu. Wapendwa, nataka tuelewe ya kwamba katika imani yetu kuna wengi ambao wanateswa katika maisha yao kwa sababu ya imani yao. Kama ni kuchapwa, wanachapwa. Nyakati za sasa kuna wengi ambao wanapotoka kwa dini yao na wanaingia kwa Ukristo, kwa sababu wameachana na dini yao, ya kwamba wanachapwa hata na ndugu zao, wazazi wao, jamaa zao, kwa sababu ya imani ambayo wamechukua katika maisha yao. Hivyo ndivyo ilivyokuwa hata wa leo. Kuna wengi ambao wanachapwa kwa sababu ya imani yao ndani ya Yesu. Amen. Kwa hivyo walikuwa wanapitia katika moto katika maisha yao. Wakati Petro anaandika wakati huu ulikuwa ni mwaka wa 64 baada ya Yesu. Na ni nini kilitendeka huo mwaka wa 64 baada ya Yesu? AD 64. Wakati huo tulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Nero. Nero alikuwa ni mtu ambaye amekuwa kinyume cha Wakristo. Hakutaka aone Mkristo katika maisha yake. Akaanza kuwatesa Wakristo. Kuna kitu ambacho Nero alifanya. Kumbuka, Rome ndio ilikuwa inatawala. Kwa hivyo wakaamua wakati huo wakachoma sehemu ya Rome. Wanapochoma sehemu ya Rome, ikawa kila mahali Cha kumsingizia Mkristo. Kasema ya kwamba Wakristo ndio wamechoma Rome. Kwa hivyo wanaposema kwamba Wakristo ndio wamechoma Rome, wakaanza sasa kuwatesa Wakristo ya kwamba nyinyi wamepata kuchoma Rome kwa sababu ya imani yao. Amen. Wakristo wengi walichomwa vile Rome ilivyochomwa. Kwa hivyo nataka uelewe Paulo anapomwandikia huyu mtu ya kwamba katika kuteswa kwa imani yenu kuna yale mambo ambaye hao watu walikuwa wanapitia ndani katika maisha yao kwa sababu ya imani yao. Kwa hivyo ikawa watu wengi wamekuwa culturally hawataki kuona Wakristo. Wakiona Mkristo wanaona mtu ambaye amechoma roho. Kwa hivyo ikawa Ukristo imekuwa ni shida. Wengi waliteswa kwa sababu ya imani yao. Wakristo wakateswa kwa sababu ya hiyo. Nataka tuelewe, wengine hata wakawa wanatumia wanyama. Kuna wakati ambapo niliona vile mtu anavaa ngozi ya ng'ombe na wanaenda wanakaa pale. Kwa hivyo wakati mtu anaona kwamba ni ng'ombe, wanaona ng'ombe inainuka na ni mwanadamu sasa anaanza kukushambulia. Hivyo ndivyo walikuwa wanafanya, ya kwamba wanajivaa ngozi za ng'ombe au mnyama yeyote ile. Wakati Mkristo anatembea anadhania ya kwamba ni mnyama ndiye yuko pale, lakini ni mwanadamu, kwa sababu wakati wameokopa vile wanavyoteswa, wale sasa watesa kwa njia tofauti. Wakristo waliteseka nyakati zile. Amen. Nataka uelewe ni nini kilitendeka baada ya hiyo. Inaaminika ya kwamba hata huyu Petro mwenye tunasoma kumuhusu, huo ni wakati ambapo aliuawa. Vile nilivyosema ya kwamba Petro alisulubishwa jinsi Kristo alivyosulubishwa, lakini yeye akasema msinisulubishe kama bwanangu. Akasulubishwa kama kichwa kinaangalia chini kwa sababu ya imani yake. Umewahi kuteseka kwa njia kama hiyo? Paulo akauawa wakati huo, yeye alikatwa kichwa kwa sababu ya imani yake. Lakini nataka muelewe haya mambo yanapotendeka, hata wengine wanapouawa, lakini imani iliendelea. Kwa hivyo nataka uelewe, unapopitia kwa dhiki yeyote katika maisha yako, hata kama hiyo dhiki inataka ya kwamba uachane na imani yako, ya kwamba wewe usiachane na imani, endelea kuwa mwaminifu kwa Mungu ambaye amekuita. Wakristo waliendelea kuwa na imani ndani ya Kristo kwa sababu ya imani yao, licha ya mateso ambayo walikuwa wanapitia ndani. Kwa hiyo nataka uelewe ya kwamba ilitendeka hivyo. Tunapoangalia kuhusu imani na kuhusu majaribu au mateso ambayo tunapitia ndani, katika kitabu cha Warumi Na tuliangalia pale kuhusu kitabu cha Warumi mlango wa 5 na mstari wa 8. Neno la Mungu linasema ya kwamba but God demonstrates his own love towards us, and that while we were yet sinners, Christ died for us. Ya kwamba wakati tulikuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunapoangalia kuhusu mateso ambayo wengi kawa tunapitia ndani katika maisha yetu, nataka uone tena huyu Yesu. Tunaelekea Pasaka, na tunaposherehekea Pasaka ya kwamba tunaangalia wakati ambapo Yesu aliteswa kwa ajili yako na kwa ajili yako. Nataka uangalie mateso ambayo Kristo aliteswa nayo. Katika kitabu cha Isaya mlango wa 53, neno la Mungu linatuambia kuhusu mateso ambayo Yesu alipitia ndani katika maisha yake kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Isaya mlango wa 53 kuanzia mstari wa 3 hadi mstari wa 6. Neno la Mungu linasema ya kwamba he was despised and rejected by men. Alidharauliwa na kukataliwa na wanadamu. Unapokataliwa, unapodharauliwa, nataka uelewe ya kwamba hata huyo Yesu ambaye unamwamini alidharauliwa, alikataliwa na wanadamu. Amen. A man of sorrow and acquainted with grief. Mtu ambaye alikuwa na huzuni na anajua kuhusu dhiki. Yeye alikuwa ni ya kwamba katika maisha yake alikuwa na huzuni mwingi. Katika maisha yake ametembea na mateso katika maisha yake. Wewe kama hata wewe unaona ya kwamba una mateso ambayo unapitia ndani, nataka uelewe ya kwamba hata huyu Yesu wetu alipitia katika yale mateso. Amen. And as one from whom men hide their faces, he was despised, and we esteemed him not. Yeye kama mtu ambaye watu wanafunika nyuso zao. Mwahi kuona ya kwamba mtu anapokuona wewe unatoka pale, na kwa sababu anaona wewe ni shida kwake, anajifanya kama hajakuona. Alikuwa anakuja kukutana na wewe na amekuona, unaona amepita, ameenda mahali pengine. Hataki kukutana na wewe kwa sababu anaona ya kwamba wewe ni shida katika maisha yake, kwa sababu ya dhiki ambayo unapitia ndani. Sitaki nione huyu mtu, nikikutana naye ananiomba omba tu, na kwa sababu hataki umwombe, anatoroka, anaenda njia zake. Hivyo ndivyo Yesu alivyokuwa, ya kwamba watu wanapomuona wanaficha nyuso zao. Nataka uone Yesu wakati alikuwa pale Getsemani, akachukuliwa na watu. Petro alikuwa amesema, "Mimi nitakufa na wewe," lakini wakati alipokuwa anateswa, wakati neno la Mungu linasema ya kwamba men hid their face, nataka uone vile Petro naye alificha uso wake.
Wanamwambia hata walikuwa na huyo, simjui. Mpaka anaapa ya kwamba yeye hamjui. Mai kuona Mkristo anaenda mahali kwa sababu ya mambo yenye inatendeka, anasema hapana, yeye hajaokoka. Surely he was born, he has borne our griefs and carried our sorrows. Licha ya yale mambo yote ambayo alipitia ndani, ya kwamba uchungu wako na huzuni wako ameuchukua. Aliteswa kwa sababu ya huzuni wako. Yet we esteemed him stricken, smitten by God, and afflicted. Mwai kuona kwamba wakati unapitia kwa mambo magumu katika maisha yako, watu wanasema wewe unapitia kwa yale mambo magumu kwa sababu ya dhambi ambazo umefanya. Nilikuwa naona ujumbe wenye huyu mchungaji alikuwa ameandikiwa na watu. Mwingine ameandika ujumbe, ananiambia, ananionyesha, angalia, kuna hiyo dhambi ambayo umeficha, toa hadharani ili Mungu apate kukuponya. Sio kama alikuwa ametenda dhambi ama hajatenda dhambi, lakini mtu ameshamwandikia mpaka ujumbe, anamwambia dhambi yenye umefanya, yenye umeficha, ndio inakufanya uteseke katika maisha. Wakati unapoteseka katika maisha yako, unaona watu wanaona ni kwa sababu ya makosa yenye umefanya. Kwa maana wameambiwa Mkristo astahili kuteseka, Mkristo anaishi maisha shida free life. Hivyo ndivyo hata Ayubu alikuwa, ya kwamba Ayubu alipokuwa anateseka, hata marafiki wake wakati wanaenda kumtembelea, wanaanza kuangalia, wanasema hapana, Ayubu, angalia, kuna mambo ulitenda, mpaka inakuwa mwili wake unanuka. Ndio huyu jamaa alitembea kona mbaya. Kwa unaona mtu ananuka hivyo, Ayubu, angalia hiyo kona yenye ulienda, utupu. Nataka uelewe ya kwamba mateso ya imani yako hauteseki kwa sababu ya dhambi ambazo umetenda, lakini ni kwa sababu ya Mungu ambaye unamwamini katika maisha yako. Mimi napenda sana huyu Yesu. Huyu Yesu wakati alipokuwa anajua anaenda kuteswa, katika kitabu cha Luka mlango wa 9 na mstari wa 51, neno la Mungu linasema, and it came to pass when the time was come that he should be received up, he steadfastly set his face to go to Jerusalem. Wakati wake ulipofika, yeye akaamua anaenda Yerusalemu. Alikuwa anaenda mahali kuna amani, anaenda mahali penye kuna shida. Hata anapoteswa, yeye anaenda pale, aende ateswe. Lakini Mkristo ukiambiwa ya kwamba pale watu wanaumia, hakuna mwenye ataenda pale. Nakumbuka wakati nilikuwa ninaenda India, wananiambia ukienda India ujiandae kwa sababu utateswa.
Hawataki watu kuhubiri. Na mimi nikawa ninahubiri na ninaweka picha zangu kwa mtandao, watu wajue ya kwamba ninahubiri. Wengine wanakuja wanasema, wewe, si watu watakuja wakuchukue, utaacha ama utaendelea? Lakini Yesu kuna kitu ambacho alijua, anamwambia Mungu, sio kutaka kwangu, it's not my will, but let your will be done. Wacha mapenzi yako yatendeke. Amen. Nataka uelewe ya kwamba tunapoteseka katika maisha yetu, kuna sababu ambazo zinafanya Mungu aturuhusu tupitie katika mateso. Kitu cha kwanza, mateso yanafanya nguvu za Mungu sionekane katika maisha yako. Wakati wewe unaenda, watu watajua ya kwamba hakika kuna Mungu ambaye unamwamini. Nakumbuka wakati mmoja nikiteseka katika maisha yangu, kenda kwa mkutano, mtu akawa ananitolea neno la unabii ya kwamba mateso yalikuwa kana ya kwamba ninaingia kwa shimo, lakini akawa naona na ninapoingia kwa lile shimo kuna step ambayo inaonekana na ninakanyaga kwa hiyo step. Wakati napeleka huo mguu mwingine, unaingia kwa shimo, hatua iko pale, unakanyaga kwa yale mawe. Nataka uelewe ya kwamba unapopitia kwa mateso, ya kwamba Mungu analeta steps ambazo utakanyaga ndani. Hautaangamia kwa sababu ya yale mateso, lakini nguvu za Mungu zitaonekana katika maisha yako kwa yale mateso ambayo unapitia ndani. Kwa hivyo mateso yanafanya nguvu za Mungu zionekane katika maisha yako. Wakati utaendelea kuteseka, watu watasema ya kwamba hakika kuna Mungu katika maisha yetu. Wakati wanaona kana ya kwamba wanataka uangamie, wanaona ya kwamba wewe hauangamii. Mateso yanakusaidia wewe umtegemee Mungu katika maisha yako, kwa sababu wewe mwenyewe hauna uwezo, hauna nguvu, hauna kile ambacho unaweza kufanya, lakini unasema ya kwamba Mungu, ninakutegemea wewe, wewe ndio mwenye uwezo. Yale mateso yote ambayo unapitia ndani yanakufanya ukapate kumtegemea Mungu katika maisha yako. Paulo anapowaandikia Waibrania katika kitabu cha Waibrania mlango wa 12, tasoma kuanzia mstari wa 12 hadi mstari wa 17. Paulo anawatia Wakristo moyo, anamwambia ya kwamba usiache mateso yakuzuie, wewe endelea. Wewe kama kuna yale mambo ambayo unapitia ndani katika maisha yako, na imekuja kukutia moyo, vile Paulo aliwatia moyo Wakristo wakati walikuwa wanateseka, ya kwamba usiache yale mateso yakushushe chini, lakini wewe endelea kumwamini Mungu katika maisha yako. Na wakati utakapoendelea kumwamini Mungu katika maisha yako, utaona kwamba Mungu anaendelea kukuinua na unapatikana mshindi katika maisha yako. Bosi akawaambia Wakorintho ya kwamba ahimidiwe Mungu anayetutia nguvu katika majaribu ambayo tunapitia ndani. Nataka uelewe ya kwamba katika yale majaribu kuna Mungu ambaye anakutia nguvu.
Amen. Mungu atakupatia nguvu, atakupatia ushindi katika maisha yako. Petro anawatia moyo wale watu ambao wanapitia katika dhiki katika maisha yao, na anapowatia dhiki katika maisha yao, anakuambia ya kwamba kitu cha kwanza, majaribu ambayo wanapitia ndani yanafanya imani yao ikapate kuonekana. Pendo, nataka uelewe ya kwamba imani yako itaonekana kama wewe utasimama, au imani yako itaonekana kama wewe utaquit. Ulikuwa unamwamini Mungu ama ulikuwa unaamini wale wengine? Utasimama ama utatoroka? Kwa hivyo mateso yatafanya imani yako ikapate kuonekana. Kitu kingine ni ya kwamba imani itakufanya ukapate kuwa na tabia katika maisha yako. Yule mtu ambaye amesimama anakuwa na tabia, anamjua Mungu ambaye anamwamini, anaendelea kumsimamia Mungu wake kwa sababu anajua ya kwamba Mungu wake ni mwaminifu. Kitu kingine, mateso, majaribu huandaa mtu kwa sababu ya huduma. Unapopitia katika majaribu, nataka uelewe ya kwamba Mungu anakuandaa kwa sababu ya huduma katika maisha yako. Unapoendelea kumwamini Mungu, Mungu naye ataendelea kukutumikia ili ya kwamba watu wajue kuna Mungu ambaye huyu mtu anamwamini katika maisha yake. Pendo, nataka tuelewe ya kwamba mateso ambayo yako yote, Paulo ni Petro anaambia Wakristo kitu cha kwanza, furahini. Unapopitia katika majaribu, furahia. Unapoona kwamba mambo yamekuwa magumu katika maisha yako, furahia. Usianze kujihurumia, mbona mimi, mbona mimi. Wewe mfurahie Mungu wako, kwa sababu Mungu ana makusudi ya kufanya upitie katika yale mambo ambayo unapitia ndani. Furahia. Amen. Kitu cha pili anasema ya kwamba ukapate kusimama imara. Amen. Katika hayo mambo yote simama imara. Kitu cha tatu ni ya kwamba fanya mazuri. Unapoendelea kupitia kwa yale majaribu katika maisha yako, endelea kufanya mazuri. Wengi wanapopitia katika majaribu katika maisha yao, kwa sababu waliambiwa unapookoka hakuna mateso, ya kwamba wanawachana na huyo Yesu kwa sababu wanaona wana mateso wanapitia ndani. Simama imara, fanya mazuri na utaona Mungu akikuonekania. Hebu tusimame. Wewe ikawa kuna mambo ambayo unapitia ndani katika maisha yako, kuna majaribu ambayo unapitia ndani na unashangaa ya kwamba mbona, na nitakuja kuambia ya kwamba Mungu ana makusudi kwa yale majaribu ambayo unapitia ndani, na ana jawabu kwa yale majaribu. Anataka kuandae kwa sababu ya yale ambayo ako nayo kwa ajili yako. Yote ambayo kuna yale mambo anapitia ndani, nataka tu ukapate kufunga macho yako na ukapate kumwambia Mungu, hebu ukapate kunisaidia kwa yale yote ambayo ninapitia ndani katika maisha yangu. Baba, nakushukuru kwa sababu ya kila mmoja wetu. Asante kwa sababu ya yale mambo ambayo wanapitia ndani.
Yale machungu ambayo wanapitia ndani katika maisha yao, shida ambazo wanaona ya kwamba wanapitia ndani. Baba, umetuambia ya kwamba una kusudi kwa ajili yao, na naomba ya kwamba ukapate kuwatia nguvu ili wakapate kujua ya kwamba kuna yule Mungu aliye mwaminifu. Uko hapa na unataka niombe pamoja na wewe kwa sababu ya yale ambayo unapitia ndani. Naomba uinue mkono wako juu ili tuombe pamoja kwa uchungu wote, mateso yote, dhiki zote, majaribio yote ambayo unapitia ndani. Baba, ni asante kwa sababu ya kila mkono ambao umeinuliwa, mateso yote, majaribio yote, maumivu yote ambayo wanapitia ndani. Wewe Mungu uliye na jawabu, Mungu unapoandaa, naomba ya kwamba ukapate kuwatia nguvu ili wakapate kusimama imara ndani yako na wajue ya kwamba uliwaita kwa kusudi hilo na una kusudi kwa kila jaribu ambalo wanapitia ndani. Naomba ukapate kubariki maisha yao, naomba ukapate kuwainua sawasawa na mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Bwana awabariki.
Haleluya. Si tumetiwa moyo. Tunaambiwa Mungu ako na mpango na kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako na mpango na kusudi ya kila jambo. Pigie Bwana makofi. Asante sana askofu. Tunataka kuomba kwa sababu ya watoto ambao wanaenda nyumbani.